Kazi yangu ndio inaniwe.
Ndio mkuu. Mkuu. Ndio nakaribia kuteremka sasa hivi. Ndio. Sawa.
Ah, kakacha uongo. Yaani wewe mtu upo ndani unamwambia oh mkuu, nakaribia kuteremka, alafu wanaume wengine wasio wanakuwa kwaje? Hao ndio wanasababisha wanaume tunapungua. Utamwambiaje mwanaume mwenzako mkuu? Unambania pua mkuu, niko kwenye gari, alafu uko ndani. Yaani mijitu mingine hata haifai katika jamii. Hao ndio wanatudhalilisha sisi wanaume. Mwanaume anatakiwa hakuna kumnyenyekea mtu. Mwanaume unakuwa gentleman. Unamwita mkuu mwanaume mwenzako kweli? Mkuu kisa nakupa 200 300. Hapo unakaza. Mkuu ndo nini?
Hamna shida mkuu.
5 years of madness.
Kuna mtu alikuwa anaongea na simu humu ndani blaza.
Ndio mimi.
Hapana, sio wewe bwana, sio wewe.
Humu ni kwako kwangu.
Kuna mtu nilikuwa namsikia kabisa anaongea na simu humu.
Mimi.
Ah, sio wewe bwana.
Umesema mkuu amefanyaje? Nimembania pua mkuu. Au ulikuwa umesema?
Ah, kuna sio wewe, sio wewe. Kuna mtu mwingine nimemsikia ndani huko alikuwa anaongea, anasema mkuu, ndio mimi nilikuwa namwambia.
Wewe mimi sauti yangu unaijua?
Hapana mkuu.
Sasa unajuaje kama sio mimi? Si mimi nimetoka naongea na simu hadi nje huko.
Ndio wewe kweli?
Yes ndio mimi. Umesema wanaume wengine tunafanyaje?
Sio wewe mkuu, sio wewe.
Ah, mimi sio mkuu. Yaani hutakiwi kumuita mwanaume mwenzio mkuu. Yaani mimi mwenyewe sio mkuu. Ina maana sisi tumesema tusimuite yule mkuu. Na mimi sio mkuu, eh?
Kuna mtu alikuwa anamwambia huku ndani huku. Ndio nilikuwa namwambia asimbanie pua mkuu mwenzake.
Basi sawa. Sawa, hamna shida. Twende kwa mkuu ukamwambie wewe hayo maneno kwamba hatutaki kubaliana pua.
Nisikize mkuu. Nisikize basi mkuu. Nisikize basi mkuu.
Twende, twende tu, rahisi.
Sikia mkuu. Mimi sijakwambia wewe mkuu.
Ni rahisi tu.
Mimi niko namwambia mwingine humu.
Sawa, huyo mwingine ndo mimi.
Unaniona mimi kuna mtu anamwambia mkuu.
Hamna shida, twende kiongozi. Tulia, twende.